Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mara tu baada ya msanii kutoka pale WCB, namzungumzia Vanny Boy Rayvanny. Rayvanny bwana amefanya mambo mengi sana makubwa katika tasnia hii hapa ya mziki wa hapa Tanzania, ambapo Rayvanny bwana tunafahamu kwamba ndiye msanii pekee ambaye ameshashinda tunzo ya BET Awards. Bwana, tuzo ya BET sio hizi za MTV ambazo wasanii wengi sana wameshajishindia. Hapa tunazungumzia tunzo ya BET, moja kati ya chaneli kubwa sana huko Marekani ambayo inawapa credit na kuwasapoti zaidi wasanii hususan wenye rangi nyeusi. Nazungumzia maanake channel yenyewe BET kirefu chake inaitwa Black Entertainment Television. So BET bwana amempa tunzo Rayvanny, amekuwa ni msanii pekee kung'oa tunzo hiyo hususan kwa upande huu hapa Afrika Mashariki. Lakini pia vile vile Rayvanny bwana amesha perform katika majukwaa mengi sana makubwa, hususan mara tu baada ya kufanya collaboration na Maluma, msanii kutoka kule kutoka maeneo ya Afrika ya Marekani ya Kusini kule, Mlatino huyu jamaa bwana. Lakini pia vile vile ukiachana hilo, pia Rayvanny ndiye msanii pekee ambaye amefikisha streams milioni 100 katika mtandao wa Boomplay. Hiyo ni streaming platform ambayo inatumika zaidi upande huu hapa wa Afrika Mashariki. Lakini pia rekodi nyingine ambayo Rayvanny ameshaiweka katika mziki bwana ni kwamba Rayvanny ni msanii pekee ambaye ameachia records ambazo zimeingia katika chati ya Billboard. Bwana, hiyo nazungumzia Mama Tetema hapo. Rayvanny ameonyesha miujiza hiyo, lakini ndio hivyo amejitoa bwana katika lebo ya WCB, na moja kati ya vitu ambavyo vimewashtua watu wengi sana kiukweli, mpaka sasa hivi watu wengi sana wamebaki katika hali ya mshangao, taharuki na sintofahamu, hususan mashabiki wa WCB baada ya kuona kwamba Rayvanny kweli ametangaza kwamba amejitoa katika lebo hiyo, na sasa hivi amebaki akiwa kama mmiliki wa mgahawa wake ambao unafahamika kwa jina la Havana, na pia vile vile Rayvanny amekuwa ni na bado anaendelea kuwa CEO wa lebo yake mwenyewe ambayo inaitwa NLM au Next Level Music. So hivyo ndivyo hali ilivyokuwa, lakini ukiachana hayo yote bwana ni kwamba msanii huyu bwana Rayvanny bwana ana vitu vingi sana ambavyo vinakuja na watu wengi sana sasa hivi wamekuwa wakimtupia yeye macho ili waweze kufahamu kwamba je, kwa upande wa Rayvanny nini kinafuata, kwa sababu amejitoa bwana akiwa ni mtu kama wa saba hivi kama sikosei katika listi ya watu ambao wameacha kufanya kazi pale WCB, ukianza enzi za Kifesi, Lukamba, Rich Mavoko, Harmonize na wengine wengi, na akiwemo pia sasa hivi Rayvanny. So ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimetokea kama hivyo, na kama unakumbuka vizuri ni kwamba Rayvanny alishawahi kuhojiwa kwamba je, una mpango wa kujitoa katika lebo hiyo? Amekataa, alikataa katakata kwamba hana mpango huo. Lakini pia vile vile watu wengi sana wamekuwa wakimwandama Rayvanny wakiwa wanadai kwamba Rayvanny ili aweze kuwa mkubwa lazima atoke chini ya mwamvuli wa Diamond Platinumz. Na ukiangalia hata kwa upande wa Rayvanny na Harmonize unaona kabisa kwamba japokuwa Rayvanny anakimbiza sana katika streaming platforms, mauzo ya mitandaoni, lakini kwa upande wa Harmonize popularity yake ni kubwa sana. Hata akifanya show Harmonize anaweza akasimama sehemu na akafanya show nchi yoyote ile ya hususan za huku Afrika. Tofauti kidogo na Rayvanny, popularity yake sio kubwa sana kwa upande wa huku nyumbani. So Rayvanny bwana ameamua afanyie kazi hilo swala, na ndio hivyo ameshajitoa, na watu wengi sana wamekuwa wakizungumza mengi. Kwa mfano Diamond Platinumz yeye hajazungumza chochote, lakini kwa upande wa Baba Levo yeye amemuaga Rayvanny, lakini pia vile vile Mwijaku naye pia amezungumza la kwake, ambapo Mwijaku yeye sasa amegusia issue ya Harmonize humo ndani. Watu wanadai kwamba watu wengi sana wamekuwa wakigusia issue ya Harmonize, wanasema kwamba Rayvanny ameona kama vile mafanikio ya Harmonize yametokana na kwamba amejitoa katika lebo ya WCB na yeye pia amefanya hivyo. Lakini watu wengine pia wanadai kwamba Rayvanny bwana ameamua ajitoe pale ameona ananyonywa. Kila mtu amekuwa na maneno yake, lakini pia vile vile watu wengi sana wamekuwa wakisema kwamba Rayvanny amefuata nyayo za Harmonize, na wengine wakiwa wanajiuliza katika comment section kwamba je, wasanii ambao wamejitoa pale WCB bwana ni wengi. Ukianza na Rich Mavoko, ni kwamba Rich Mavoko bwana amejitoa WCB na akapotea kwa namna moja au nyingine, level yake hakurudi katika level yake ile ambayo watu walikuwa wameizoea, lakini Harmonize amejitoa na amekuwa very successful, amefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Je, kwa upande wa Rayvanny atatoboa au la? Lakini huku bwana ni kwamba kina Mwijaku bwana amempa ushauri Rayvanny mara tu baada ya kusambaa kwa habari kwamba amejitoa katika lebo hiyo ya WCB. Ni kwamba Mwijaku bwana amekuja amempa ushauri hapa, ameandika kwamba bwana hongera kwa kuachana rasmi na maharamia Rayvanny. Sasa nenda kanisani kaungame na utubu dhambi na uharamia mliokuwa mkimfanyia Harmonize pamoja na Alikiba ili uwe msafi kabisa na uanze upya safari yako. Karibu karibu karibu, haraka mfuate Harmonize. Amesema kwamba ukae naye yaishe. Ameandika hivyo njia la sasa tujue alikuwa anamaanisha nini, lakini akaendelea kusema kwamba bwana, sivyo utarushiwa majini wewe mpaka upauke na unenepe. Ameandika hivyo. Exclusive ya kwanza ndani ya leo tena Madee Ali. Afu akacheka kidogo hapo kwamba moja kwa moja mpaka abakie peke yake. Next level ni Lava, next ni Lava Lava. Huyu hapa amesema kwamba huyu ni Mwijaku anadai kwamba baada ya Rayvanny kujitoa basi Lava Lava anafuata. Mambo hayo. Maneno hapo ambayo ameyazungumza Mwijaku anadai kwamba mara tu baada ya Rayvanny kujitoa, Lava Lava naye pia anafuata kujitoa katika lebo hiyo ya WCB. Naam, tukija kwenye upande wa comment sasa, huu ni upande wa comment section, haya ni maoni bwana. Kwenye upande wa maoni bwana, hapa anaitwa Zarina Nation amesema bwana, ila Mwijaku utafika mbinguni ukiwa umechoka sana. Mwijaku una vituko. Huyu anaitwa Big Maja Official. Kuna mtu hapa anaitwa Trevor anasema kwamba bwana sawa, ila tumeona video yako umevaa tight. Mboma Miss Mboma anasema kwamba bwana, next ni Mbosso. Lava Lava kwa mziki upi na yeye ndo atabaki na Queen Darleen pale. Madam Daligala anasema kwamba bwana we achana na Rayvanny, hataki uwe chawa wake. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana awe msafi vipi tena kutoka usafini, huyo ni next, huyo sema awe next level ili mje mtakuja kuumbuka vibaya mno. Huyo anaitwa Kibaha _boy_ Pizo Bronx _OG anasema bwana, ila Mwijaku mwanangu umefeli, una vituko sana. Shirima 230 anasema kiukweli amfuate kaka yake Harmonize amuonyeshe njia kiukweli. Huyu hapa anaitwa Kibacha Mabegi anasema kwamba bwana asante kwa kuachana na ukapela. Kwa mtu hapa anaitwa Dr. Love 85 anasema bwana WCB ndio chuo, ukihitimu unaondoka, walimu wao wanadahili wengine. Okay. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana kiukweli hataki chawa kama wewe, kwanza hujui kama upo duniani au mfu maana. Okay, ngoja tuishie hapo. Kwa mtu mwingine amesema bwana kiukweli haya bwana usogea sogea kwa Rayvanny au uwe chawa wake. Kwa mtu mwingine anasema bwana wewe Mwijaku upo kama mwanamama hueleweki. Huyu anaitwa Iris Cosmetics ameandika hivyo. So hayo ni maoni ya wadau. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.